Labda niseme kwa ufupi tu maisha ya kujiandaa katika kustaafu. Kwanza kustaafu kuna raha zake, maana umezoea kuongozwa, sasa unajiongoza. Na ukijiongoza kuna raha zake, maana unaweza kujipangia kile ambacho mwenyewe umekiona kinafaa kufanya na kwa wakati gani nikifanye. Lakini niseme tu mara nyingi inatokea wakati wengine nafikia time ya kustaafu, lakini mtu anakuwa hajawa tayari kujiandaa, hajajiandaa. Na kujiandaa ni ile hali ambayo we mwenyewe unakuwa una uthubutu wa kufanya jambo. Kwamba sasa hivi naacha kutumwa niweze kujiongoza. Ukiweza hilo tu tatizo halipo. Lakini niseme kwamba watu wengi wakipewa hii pesa ya kustaafu, ndo kama vile mnavyoona watu mbalimbali matapeli, huyu kaja kakushauri nunua gari, tufanye biashara ya gari, tufanye biashara ya duka, lakini wengi wanaishia ile process haiendelei. Yaani biashara ile inaishia katikati ya njia. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo cha msingi ni wewe mwenyewe kujipanga, kujua nini mimi mwenyewe binafsi nataka na nakiweza. Maana wakati wengine kile unachokifanya lazima ujue kama hili naliweza, usije tu ukategemea mtu wa tatu au wa nne ndo akufanyie. Lakini kile unachokiweza ukijipanga vizuri, mimi naona shida haipo, manake benki zetu zipo na huduma zinatoa vizuri. Kwa hiyo pesa yako unaweka, unafanya kile ulichokusudia na naweza kwenda nacho taratibu. Lakini mimi ni washauri sana wastaafu wengi ambao tayari hana matatizo ya maisha. Maana muda mwingi tumefanya kazi, tumehangaika huku na kule. Pesa yako mara nyingi unaifix kwenye benki ili uweze kupata ile pesa kidogo kidogo ukiacha pensheni. Lakini kama una biashara ndogo ndogo ambazo mwenyewe unaweza kuimiliki, basi fanya. Lakini kama huna, usimtegemee mtu, bora uiweke tu pesa yako ikae salama ili uweze kutumia pensheni yako na ile pesa ndogo ndogo ambayo utakuwa unaipata kutoka benki. Nafikiri huo ndio ushauri ambao unaofikiria zaidi. Lakini kama una uwezo wa kujituma na kufanya biashara nyingine nyingine, basi si vibaya kufanya. Lakini usimtegemee mtu. Mara zote ukimtegemea mtu, biashara haidumu.
ZSSF, ZSSF.